Ambao tunao hapa. Hapa kama mnajua, hapa ndio makao makuu ya TFF, ndio ofisi zao zipo hapa, na hapa panahitaji uwekezaji mkubwa, na uwekezaji huu mkubwa sisi ndio tulioshauri kwamba tusifanye tena uwekezaji wa kawaida. Uwekezaji ambao unatakiwa kufanyika hapa ni uwekezaji mkubwa kwa mifumo ifuatayo. Moja, ni uwekezaji ambao unaweza kufanywa na TFF kama approach ya kwanza. Lakini mbili, ni uwekezaji ambao unaweza kufanywa kwa PPP kama approach ya pili. Na namba tatu ni uwekezaji unaweza kufanywa kwa BOT kama approach ya tatu. Nikisema PPP maana yake ni uwekezaji ambao unakuwa ni kwa ubia wa pamoja kati ya TFF sasa au serikali pamoja na private sector. Lakini uwekezaji huu wa BOT ni ule ambao unaweza kumruhusu pia private sector mwenyewe ambao wenyewe ni kama uko kwenye PPP, lakini huu unakuwa ni ule wa kubuild, wa cooperate na kutransfer. Lakini huu mwingine unaweza kuwa mnaendesha kwa hisa, kwa sababu unapotaka kuinvest kwenye eneo kubwa kama hili, ukitumia moja kwa moja hela ya serikali unaweza pia kupoteza muda. Lakini katika kuinvest huko yalikuwepo mambo kadhaa ya kuyategua. Moja ilikuwa kwenye masuala ya umiliki wa eneo hili kwa ujumla wake, na ambalo kama mmenisikiliza vizuri kwamba tunakwenda kukaa na management ya mkuu wa mkoa kwa maana ya rasi na wakurugenzi na wakuu wa wilaya, ili tutatue changamoto kwanza itakayoturuhusu kuweka uwekezaji mkubwa kwenye eneo hili. Pamoja na hayo, wapo wadau kadhaa ambao wamekwisha onesha, Rais ataongezea, wamekwisha onesha moja kwa moja kuingia kwenye partnership ya uwekezaji na TFF, na mmojawapo ni Azam. Wameonesha uwezekano mkubwa wa kwamba tukisha clear kila jambo ambalo linaweza kuwa lina utata wa aina yote katika eneo hili, basi yeye pamoja na wengine wengi ambao wanaonyesha interest watajitokeza katika kuwekeza kwa ubia katika uwanja huu. Uwekezaji huo kama ambavyo dada Klamwene pia umeuliza, hautakuwa kwenye uwanja tu, bali utakuwa pia kwenye maeneo yanayozunguka. Tayari wenzetu wa TFF wamekushaleta notice kwetu kama mkuu wa mkoa, wamekushaleta pendekezo kwamba wale wafanyabiashara wanaozunguka kwenye eneo lao ambao walihifadhiwa kwa muda wakati masoko kadhaa yameungua, likiwemo soko la Kariakoo na Mchikichini, sasa wanaomba eneo hilo liwe wazi ili sasa kupisha uwekezaji mkubwa unaweza kufanyika. Na mimi kama mkuu wa mkoa niliwaambia tusifanye kazi hiyo wakati ule, mnakumbuka tunapoelekea kwenye chaguzi, kwa sababu wapo watu wengi ambao hutumia chaguzi kubadilisha agenda. Kwa hiyo tulisema si vizuri kuanza kudisturb watu, kwa sababu tutaacha mambo ya uchaguzi halafu tutaelekea kwenye mambo mengineyo, ikaonekana kama vile taifa la Tanzania linatesa wafanyabiashara, lakini kumbe kuna maagano ambayo yalikuwepo tangu awali yanayohusu mambo machache. Kwa hiyo pamoja na haya machache ambayo nimeyazungumza, Mheshimiwa Rais pia atakapopata nafasi naye ataongezea machache kuhusiana sasa na investment kubwa ambayo inategemewa ama kutarajiwa kwenye eneo hili ambalo tupo leo. Bado. Lakini pia ndugu yangu Romanus ameuliza masuala consistency ambayo hii nadhani pia nitamwachia Mheshimiwa Rais wetu aweze kujibu hilo. Lakini jambo jingine, kuondoa usimba na uyanga pia anaweza kujibu. Lakini la mwisho kwangu ni hii foleni. Foleni naomba nijibu professionally, nisijibu kisiasa kuhusiana na foleni. Limeulizwa na ndugu yangu Deus. Jambo la kwanza, Dar es Salaam kwa mujibu wa sensa mwaka 2022 tuna population ya watu milioni 5,300,000. Lakini mimi huwa naongeza Kiswahili hapo, huwa nasema the only counted were milioni 5,300,000. Nikisema the only counted means what? Kwamba tunafahamu very likely watu wengine unajua kwa miemuko yao na kwa nini anaweza hata asihesabike, lakini the only counted were reported as milioni 5,300,000. Lakini pamoja na hayo ndugu zangu, population hiyo inakisiwa pia kuwa inakuwa kwa kasi.
Kwa hiyo foleni, kwa nini ipo foleni? Jambo la kwanza, ipo foleni kwa sababu kuna population kubwa. Na hii population ya Dar es Salaam sio peke yake. Nenda majiji makubwa, nenda kama Lagos, nenda kama miji mingine mikubwa yote ile, foleni sio agenda mpya. Lakini jambo la pili, unapokuta kuna population kubwa, jambo la pili, angalia kitu kinaitwa livelihood yao ikoje, people's well-being, hadhi ya wakazi na maisha kwa ujumla wa watu wa Dar es Salaam. Tunasema tunaipima kwenye GDP pale na per capita income, kwamba hapa angalau pana watu ambao maisha yao yako juu kidogo. Nyumba moja kwenye kaya moja kunaweza kawepo na magari 4 au 5 kwenye kaya moja, lakini kwa barabara ile ile. Kwa hiyo hadhi na hali ya maisha ya Watanzania wa Dar es Salaam ina accommodate pia kuwa na magari mengi, ina accommodate kuwa na pikipiki nyingi, ina accommodate kuwa na vifaa vya moto vingi. Sasa vyote hivi vinakuja kupelekea kuwa na foleni mabarabarani. Sasa kwa nini pia kunakuwa kuna foleni kubwa? Ukiachana hii sababu chache ambazo nimesema. Cha kwanza, sasa hivi barabara nyingi za mkoa wa Dar es Salaam ziko kwenye matengenezo. Nafikiri hili mnafahamu. Na tumeingia kwenye matengenezo kwa sababu zipo zinazotengenezwa kwa fedha za serikali, zipo zinazotengenezwa kwa fedha za mkopo kutoka World Bank, zipo zinazotengenezwa kwa fedha kutoka kwenye mikopo ya Benki ya Maendeleo ya Afrika. Fedha nyingi zimekuja kukutana kwa pamoja. Hizi barabara za mwendokasi ambazo mnaziona leo zimefukuliwa kila mahali, madaraja ambayo mnayoona leo yamefukuliwa kila mahali, barabara zingine za DMDP zimefukuliwa kila mahali, ni kwa sababu fedha zimekutana. Sasa tunaondoaje? Cha kwanza ni kuhakikisha tunasimamia yale matengenezo ya barabara kukamilika kwa wakati, ili wananchi sasa waweze kurudi kwenye nomo, kwenye barabara zao za kawaida, magari yao yaweze kumove kwa haraka. Lakini jambo la pili, maboresho makubwa ya bandari ya Dar es Salaam. Sasa hivi ukienda pale Outer Anchorage pale utakuta meli ziko nyingi sana kule nje, lakini haimaanishi kwamba ndani hapa kwenye guts, kwenye berthing hapa hakuna ufanisi. Mnafahamu moja ya marekebisho ambayo Mheshimiwa Rais aliyafanya mwaka jana, mwaka juzi, kuingia kwenye ubia na DP World, ilikuwa kila gati moja lazima iwe na vile vifaa kabambe vya kushushia mizigo na kupakilia mizigo au makasha, ambao tunaita SSGs, ambao tunaita ship to shore gantry cranes. Zile sasa hivi zipo za kutosha na gati zimekwisha boreshwa kiasi cha kutosha, lakini ilikisiwa kwamba mpaka mwaka 2030 bandari ya Dar es Salaam iwe na uwezo wa kuclear mizigo kwa tani milioni 30 mpaka mwaka 2030. Lakini hivi ninavyokuambia, mwaka jana tumefunga mwaka wa fedha, mizigo hapa bandari ya Dar es Salaam ilikuwa tani milioni 27. Sasa hiyo manake nini? Manake ni kwamba uingiaji wa mizigo hapa nchini katika bandari yetu umekuwa ni mkubwa sana kiasi kwamba leo ukiangalia location ya bandari ni kama imeenda chumbani. Yaani bandari yetu ya Dar es Salaam sasa iko ndani. Nini kinafanyika kuweza kusaidia hiyo mizigo? Cha kwanza tulisema masuala ya ICDs, lakini mbili tumesema ICD hiyo iende mbali kidogo, iende kule Kwala, ambayo inatokana sasa na maboresho makubwa ya bandari pamoja na reli. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais anaendelea kuboresha hii reli sasa ili iweze kukidhi haja ya usafirishaji wa makontena. Kwa mfano leo hii makontena yanayoshushwa pale yako zaidi ya 2000 kwa siku, lakini treni ambayo inabeba mizigo kupeleka Kwala haibebi zaidi ya mizigo, nadhani iko chini ya mizigo chini ya makontena 500 kwa siku. Sasa issue iliyopo ni kwamba Mheshimiwa Rais anaboresha kwa haraka ili kuhakikisha angalau ratio ya ushushaji wa makasha katika bandari ya Dar es Salaam iendane na ratio ya upakiaji wa makasha kwenye reli yanayokwenda Kwala. Kwa hiyo hiyo nayo inatumika kwa sasa hivi, malori ndio yanayotumika kuclear mizigo. Sasa malori yakitumika kuclear mizigo, lazima bandari iwe ni lazima foleni iwe ni kubwa sana. Lakini jambo la tatu, tumeruhusu kila aina ya usafiri kuingia barabarani. Nafikiri mliwahi kunisikia wakati fulani nikasema, nilitania tu, lakini nilikuwa namaanisha ni ule utani wa kweli kweli. Nilikuwa nasema ukiruhusu kakorola kana namba A, namba A isitafsiriwe kwa tafsiri sisi. Yaani usifanye interpretation kwa direct translation. Nilisema kwamba unaporuhusu kila kakitu kuingia kwenye barabara kuu unasababisha foleni beyond necessity. Sasa leo ukipita Morogoro Road au ukipita barabara hizi za Mandela utakuta kuna lori, utakuta kuna bajaji, kuna pikipiki, kuna guta, kuna baiskeli, Baiskeli za madafu, kuna mbuzi anavuka, kuna sijui kitu gani kinavuka. Mimi ukinisikiliza with these jokes unaweza ukadhani huyu bwana Chalamila hana akili huyu, lakini nilianza kupresent ili kufanya preparedness, kwa sababu sasa hivi nasukuma agenda sasa ya kuhakikisha tunazuia baadhi ya vyombo vya usafiri kuto kuingia kwenye barabara kuu. Lakini jambo la nne, Dar es Salaam ni maeneo ambayo vyombo vya usafiri vyote vinaingia for free katikati ya jiji. Ukienda nchi yoyote ile iliyoendelea duniani kote, parking yenyewe watu ukifika pale London uruhusiwi kuipaki kwa muda zaidi ya saa moja. Huo umekwisha ondoa gari lako. Sisi kwetu ukutoka Kibaha mtu anaingia anapaki popote, anaweza kaacha gari hapa kaenda mpaka Dodoma, hajatoa taarifa, gari ameliacha pale pale, hapa karudi. Kwa hiyo nini manake? Ni kwamba lazima ili tuweze kupunguza vyombo hivyo tuanze utaratibu wa kama kwenye mataifa mengine kuweka fee unapoingia ndani ya jiji, ili ilete discipline kwamba usiingie jiji kushangaa, uingie kwenye uingizaji wa fedha. Majiji mengine yote mtu anaweza kaniona kama anatumia siasa, hiyo ni professional, najibu kitaaluma kabisa. Pamoja sasa na sababu zingine ambazo zipo, kamati yangu niliiunda, foleni lazima zianze kupunguzwa kwa namna hiyo. Sasa ili tufikie mwisho, lazima jamii ijitambue na sisi viongozi tujitambue, tuache siasa kando, tuende na majawabu ya kitaaluma. Na jambo jingine la tano, mwendo kasi leo mkiangalia inapakia watu, lakini bado hatujasolve tatizo la makuwa na maeneo ya kupaki magari huko pembezoni, ili watu wanaotoka na magari, kwa mfano tunatoka labda Kinzudi huko Gongo la wapi huko, akiingia na gari lake kwenye barabara kuu, kuna sehemu ya kupaki, anapaki gari lake, anaingia kwenye mwendo kasi akiwa gari lake ameliacha kule. Sasa hilo tunafanyaje? Tumekwisha ongea na halmashauri zote kuanza kutengeneza parking za magari kwenye vituo vikubwa vya mwendo kasi, ili wananchi wapaki magari yao hapo, wapande mwendo kasi kupunguza foleni katikati ya mji. Kwa hiyo hayo ndio machache ambayo tunaendelea kukimbizana nayo, lakini mwisho ni kwamba huwezi kuharakisha harakisha, kwa sababu radha pia ya mkoa wa Dar es Salaam ni hiyo foleni. Yaani ladha pia ya mkoa ndio hiyo. Yaani ukisikia bwana Dar es Salaam kuzuri, sio kuzuri kwa maana gani? Ni kuzuri kwa sababu ya hizo heka heka. Yaani hivyo. Ukienda hapa mtu anapiga kelele, ukienda huku mtu anafanya hiki. Hizo heka heka hizo ndio Dar es Salaam. Ukipunguza kabisa ukawa quiet, umeshahamisha Dar es Salaam, imekuwa ni Dodoma, imekuwa ni Shinyanga, imekuwa yani ile ladha imeondoka. Yani hapo unategemea mtu ukimkanyaga kidogo amekutukana, yani hivyo ndio Dar es Salaam palivyo. Yani hivyo, yani hakunaga hiyo jambo hapa Dar es Salaam. Kwa hayo ndio machache. Na sasa nimkaribishe Mheshimiwa Rais wetu wa TFF aweze kujibu yale masuala ya consistency.
Sikiliza bana, hebu tafuta duka ambalo unajua utapata mabati yasiyopauka bana.
Miss Buguruni, umetoa wapi mabati mazuri namna hii na imara yenye TBS?
Nimeyatoa Tuma Mgamba Hardware, wakala wa Alaf, wapo Buguruni Chama. Hebu mimi niwaishe nikajenge.
Huduma zetu ni rahisi na za kitaalamu. Unalipia, unapewa risiti na unachukua mzigo wako papo hapo bila msongamano. Tuma Mgamba Hardware sasa tunakuletea mabati yako pendwa ya Simba Dumu, Covermax, Versatile, Roman Tile, Tech Deck, Racing Coat pamoja na Max Cover. Pia tuna vigae aina ya Shingo, Wave pamoja na Roman.
Tuma Mgamba Hardware, hapa ndo nyumbani pa mabati ya Alaf.
Mabati ya ukweli, bei ya kutabasamu.
Kwa mawasiliano, wasiliana nasi kupitia namba 0754 300 746 au 0655 300 746. Pia unaweza kuwasiliana nasi kwa barua pepe mghambatumaini@yahoo.com. Tuma Mgamba Hardware, nyumbani pa mabati ya Alaf.